Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya kutuletea maendeleo watu wa nchi ya Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri wa Utumishi, wanafanya kazi kubwa na wasaidizi wao wote kwenye wizara, tunawaona kazi wanayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa niruhusu nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jambo moja kubwa ambalo amelifanya kwenye nchi yetu. Baada ya kuingia kwa serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais amekuja na namna tofauti ya kuwapata wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, majiji, lakini pia na makatibu tawala wa wilaya na watumishi wengine wa maeneo mengine, tofauti na utaratibu kwa mazoeleka mwanzoni. Jambo hili limetusaidia kuondoa utendaji wa mazoea kwenye halmashauri zetu. Kama kuna mtu ambaye analipiga vita atakuwa na matatizo, lakini tunaojua tunaona kwamba jambo hili limetusaidia sana kupunguza urasimu, kupunguza mazoea kwenye halmashauri ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kwenye eneo la afya. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, sisi tunaishukuru sana serikali, watu wa Korogwe. Mlichukua hospitali ya wilaya ya Korogwe ikaenda halmashauri ya mji, lakini imetupa shilingi bilioni 1.5 kutengeneza hospitali ya wilaya na inajengwa pale Makuyuni na ujenzi umeanza. Tunaishukuru sana serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukumbuke jambo moja. Unapotoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya au shilingi milioni 400 au 500 kwa ajili ya kituo cha afya, halafu gharama za kuingiza umeme kwenye hospitali shilingi milioni 200, gharama za kuingiza maji shilingi milioni 150, na hakuna fedha nyingine nje ya hiyo inayotoka hiyo bilioni 1.5, inatupunguzia majengo tunaweza kujenga kwenye hospitali hizo za wilaya. Tuiombe TAMISEMI itusaidie kukaa na wizara nyingine kama nishati na wizara ya maji. Sisi Korogwe alipokuja Mheshimiwa Waziri wa Maji nilimuomba kutusaidia kusogeza huduma ya maji kwenye hospitali ya wilaya tunayojenga sasa hivi na alikubali. Lakini bado tunapata shida kwenye upande wa umeme na ni zaidi ya milioni 190. Ningeomba sana Mheshimiwa Waziri muangalie namna ya kuwasiliana na wizara nyingine kuweza kutusaidia kwenye jambo hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye kitabu ndani umetengea Korogwe shilingi milioni 200 kwa ajili ya kituo cha afya cha Kerenge, tunakushukuru sana. Lakini wewe ulikuja Korogwe, unajua shida iliyokuwa Korogwe kulingana na eneo la kujenga hospitali ile ya wilaya. Pamoja na milioni 200 kwa ajili ya kituo cha afya cha Kerenge. Mheshimiwa Waziri, tunavyo vituo vya afya vingine vitatu Korogwe. Mwaka wa fedha uliopita hatujapata fedha yote kwa ajili ya kituo cha afya. Tuna vituo vya afya vya Bungu na kituo cha afya cha Magoma vina hali mbaya. Ni vituo vya afya vya muda mrefu. Na mwaka jana aliyekuwa naibu katibu mkuu wa wizara wa TAMISEMI anayeshughulika na afya, mamangu Zainab, alikuja Korogwe na aliwaahidi watu wa Korogwe kwamba watapata shilingi milioni 500 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa kituo cha afya cha Bungu. Kwenye kitabu hiki sijaona. Na kuomba sana kakaangu, ubunge wenyewe ndio kwanza nimekuja juzi. Na kuomba kituo cha afya cha Bungu kaka, chonde chonde tusaidie tupate kituo cha afya, tupate hela tukatanueke kituo cha afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kidogo upande wa TARURA. Kwanza tuwapongeze TARURA, wanafanya kazi nzuri. Pamoja na changamoto za kibajeti, lakini wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri. Sisi Korogwe tuna jimbo kubwa, jiografia yetu ni kubwa na jiografia yetu sio nzuri. Hela tunayotengewa ukilinganisha na maeneo mengine havilingani. Tunaomba mtupe kipaumbele watu wa Korogwe. Mwaka wa fedha uliopita tumeteza barabara si 11 tu, tena ni kwa vipande, lakini ziko barabara muhimu. Mheshimiwa Waziri, pale tunapojenga hospitali ya wilaya ulipokuja wewe, ukiangalia kwa upande wa juu kuna mlima, ndio inapatikana tarafa ya Bungu. Ili ile hospitali ya wilaya iweze kuwa na faida kwa watu wa tarafa ile ya Bungu ya mlimani, iko barabara inaitwa Makuyuni Zege Mpakani, Kwemshai Makuyuni, lazima itengenezwe na bajeti yake kutengeneza barabara ni zaidi ya milioni 140. Kabla ya bajeti hii nimekwenda TARURA zaidi ya mara tatu, nimekuja ofisini kwako zaidi ya mara nne nikiwaomba ili hospitali ya wilaya iweze kutusaidia watu wa Korogwe. Tusaidieni barabara hizi. Kuna barabara ya kwenda Kizara, huko mahali mvua ikinyesha kutoka Kizara na Foroforo ni kisiwani, kwa sababu barabara ni mbovu. Lakini TARURA ukizungumza nao kwamba matengenezo yanahitajika, yanahitaji hela nyingi na hela tunayopewa ni hela ndogo. Tunaomba muongezee TARURA hela uweze kutusaidia kufanya hii kazi. Lakini pia tumekuwa na shida, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa madaraja. Ukiangalia hela wanayopewa watu wa TARURA kutengeneza barabara, inakuwa ngumu sana kwa wao kutengeneza madaraja. Mimi pale nao daraja kule Korogwe, daraja la Mswaha ni zaidi ya milioni 180 kutengeneza ile daraja. Lakini unakuta TARURA anapewa shilingi milioni 400 kwa mwaka mzima wa fedha. Hawezi kutengeneza daraja kama hilo. Wananchi wanapata shida, wananchi wanapata tabu. Liko daraja kule kwa Lukonge, liko daraja linalotuunganisha sisi watu wa Korogwe na wenzetu wa Bumbuli kule Mbagai. Yamesimama kwa muda mrefu, wananchi wanashindwa kuvuka, wanapata shida ya kupita kwa sababu ya hela ndogo ambao wanapata watu wa TARURA. Mheshimiwa Waziri, ningekuomba sana, hebu tuangalieni ili hospitali iweze kuwa na faida, tusaidie kwenye hizo barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Natambua kwamba serikali imeweka msimamo kwamba yako maelekezo kwamba hakuna kutoa maeneo mapya ya utawala, lakini kuna halmashauri ya mji wa Mombo, Mheshimiwa Mwenyekiti, imepewa mamlaka ya mji wa Mombo, mamlaka ya mji mdogo tangu mwaka 2004, na miji mingine yote iliyopewa mamlaka ya mji mdogo pamoja na mji wa Mombo ilishakuwa halmashauri za wilaya. Lakini sio tu kwa ajili ya kupewa muda mrefu, jiografia ya Korogwe vijijini ni ngumu. Na Mheshimiwa Waziri, ndio maana hata kwenye eneo la kujenga hospitali tulipata shida kwa sababu ya aina ya jiografia ya wilaya ya Korogwe. Pamoja na hayo maelekezo ya serikali, mimi naomba sana muangalie uhalisia wa jiografia za wilaya zilivyo, ukubwa wa wilaya zilivyo, kuweza kutafuta maeneo mapya ya utawala kwenye maeneo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, limezungumzwa jambo hapa kuhusu ofisi za wakuu wa wilaya kuingilia ofisi za halmashauri. Zimepigwa kelele nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natambua kwamba ofisi za wakuu wa wilaya zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Sheria ya tawala za mikoa, ukisoma kifungu cha 13 cha kwanza na cha pili. Lakini ukisoma kile kifungu cha 14 kinasema mkuu wa wilaya ndio principal representative wa serikali. Na wanasema all executive functions zitafanywa na mkuu wa wilaya. Na lazima tujue, tunasema rais wetu ana sehemu tatu. Kwanza ni mkuu wa nchi, pili tunasema ni mkuu wa serikali, tatu tunasema ni amiri jeshi. Na mkuu wa wilaya na mkuu wakuu wa mikoa ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Wanaonjaonja na aka kaarufu. Hauwezi ukawa mkuu wa wilaya ukaona wilaya yako kwenye halmashauri ndani ya wilaya yako, halmashauri inafanya vitu vya hovyo alafu ukaviacha. Ni lazima ufuatilie. Sisi ni mashahidi, ziko halmashauri ambazo wakuu wa mikoa walizuia ziara za madiwani za zaidi ya mamilioni ya shilingi na wakatusaidia kuokoa hela za wananchi. Tunachokitaka hapa ni tuweke tu utaratibu mzuri wa namna gani hao wakuu wa wilaya watashiriki kuzisimamia vizuri hizi halmashauri zilizokuwa chini yao. Najua kwamba TAMISEMI mlitoa waraka mwaka 2010, ule waraka namba 2 unaonyesha ushiriki wa ofisi za wakuu wa wilaya kwenye halmashauri, lakini kuna mahali kuna mapungufu kwenye ule waraka. Unasema katibu tawala wa wilaya ambaye ndio technical person kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na mwisho wake ni declare interest, kabla sijawa mbunge nilikuwa katibu tawala wa wilaya. Unasema ataingia kwenye vikao vya CMT, unasema ataingia kwenye baraza la madiwani, lakini kikao cha kila mwezi cha kufanya maamuzi ni kamati ya fedha. Katibu tawala wa wilaya haingii. Anapata wapi taarifa za kumpelekea mkuu wa wilaya ili kujua wapi ana shida aweze kuingia hapo? Ningeomba sehemu ifanyiwe marekebisho. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, makatibu tawala wa wilaya, makatibu tarafa wamesahaulika. Yako maeneo katibu tawala wa wilaya anakuwa MC wa kusherehesha kwenye shughuli wanapokuja wageni. Hii kitu sio sawa sawa. Naomba wapewe heshima yao, naomba wakumbukwe, naomba wasaidiwe. Lakini Mheshimiwa, na ukienda kwenye halmashauri za upinzani kwa mfano, ziko halmashauri ambazo mabaraza ya madiwani yanataka kufanya maamuzi kinyume hata na maelekezo ya serikali, kinyume hata na sera za nchi. Huwezi ukaacha mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kuingilia kwenye halmashauri za namna hiyo, ni lazima uingie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze kidogo kwenye eneo la utawala bora. Kwenye eneo la utawala bora, kwanza nilimsikia ndugu yangu babangu Alisale asubuhi alisema ni kweli tuna uhuru, kila mtu ana uhuru na uhuru umewekwa kwenye katiba.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba hii inayotoa huo uhuru kwa mujibu wa haki usiingilia, haiwezekani.
Taarifa.
Na kwenda kwenye utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 30 ibara ndogo ya pili inaweka utaratibu wa hizo haki tunazozisema. Unaposema una haki ya kusema, una haki ya kukusanyika. Ibara hii imetoa mwanya kwa nchi kutengeneza sheria ya kusimamia utaratibu huo. Huwezi ukakusanyika kama kuna hali ya usalama inahatarishwa. Huwezi ukakusanyika kama kuna jambo haliendi vizuri, na hiyo ni katiba na hakuna katiba inayovunjwa. Nimeona hoja ya mamangu na mheshimu sana mamangu Ruth Moleli. Anasema TAKUKURU, alikuwa sasa TAKUKURU kuna hoja mbili kwenye ukurasa wake wa 17 na 18 kwenye hotuba yake. Anasema TAKUKURU iache kupeleka watu mahakamani mpaka itakapoweza kupata ushahidi wa kutosha.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Lakini pia
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
anasema kwamba kushindwa kwa kesi nyingi za
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa kuhusu nini?
TAKUKURU mahakamani ni ishara.
Mbona hajaanza hata kusema?
Umenipa ruhusa au?
Taarifa kuhusu nini? Kwa sababu anazungumza kitu ambacho kwenye kitabu.
Si kawaida kupiga taarifa.
Ananukuu kitabu kilichozungumzwa.
Mwenyekiti anaharibu muda wangu tu huyo.
Mheshimiwa Tim.
Anasema kwenye kitabu chake kwamba kushindwa kwa kesi nyingi za TAKUKURU mahakamani ni ishara kwamba kesi hizo sio za haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutakuwa nchi ya ajabu kweli. Hivi ni lazima kila nenda mahakamani ashinde? Hilo ni swali la kwanza. Lakini jambo jingine, hebu tuulizane, hivi ni nchi gani ambayo eti mpaka ushahidi wote ukipatikana ndio unaenda kupeleka mtu mahakamani? Ushahidi ni jambo endelevu. Wakati mwingine unaweza ukamkamata mtu ukampeleka mtu mahakamani ukaendelea
Mheshimiwa, taarifa.
Malizia, malizia Mheshimiwa Mnzava,
kupata ushahidi mwingine wa
Taarifa.
malizia.
ziada. Mimi naipongeza TAKUKURU, nataka waendelee kufanya kazi vizuri, waimarishe kitengo cha uchunguzi, waimarishe kitengo cha prosecution ili wafanye kazi nzuri kwa ajili ya kutetea nchi yetu na kupingana na mafisadi wanaoifisadi nchi yetu.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa. Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Taarifa.
Tunaendelea.